Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-ayat al-Qur'aniyya fi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum. Na hapa nakuletea aya za Qur'ani zinakhubari Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba yake. Yote hii shekhe ni kuwafundisha kuwa qudwa dini yetu ya Islamu ni awa, hakuna mwingine. Muntu suru dini wa hakika qudwa rashe Mtume sallallahu alaihi wasallam, rashajiwo rashe masahaba. Shukuwa awa wengine wote ni dhalala, rubama awaje salihina hawaondoke khilafa khalfu ndile awa mukhalifa liko hiyo. Qala Allahu ta'ala: ma kana Muhammadun aba ahad. Mwenyewe hapa nakuondoka na kuthibitisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sio baba ya mtu nonrojali laina awe na sababu akasoma hajia sababu ya kuje Zaid Mtume mwana waye korshezo Zaid ibn Haritha, Mtume ndiye korshezo chibilo Zaid ibn Muhammad mwana wa korshe Mtume ndiye korshezo. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam wanarubuke ikhtari mrasio mkabile Mtume mkabile Zaidi. Wote Makuraishi washotoka maana ada yao yakona jisa maana wa amuri mkeo na maana wakorsha duniani. Basi ishilile aya kubainisha jawabu yake. Maana wawe mzazio hakhatir na mkeo, lakini maana wawe korshezo we mkeo wawe tamilato takhatir mno. Basi shile aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila Zaid ibn Muhammad kumbila Zaid ibn Muhammad. Mtume hana mimbili wanaweza meza baba muntu balighi na kukiloka ina Muhammad ni baba yashako, walakin Rasulullah Mtume mjitu ni khatama ya mtume ambia ihtimilila mtume ambia wa kana Allah bikulli shay'in alim, kulli shay'in mjitu. Na qala ta'ala sha'ni mtume: ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Zote ni aya za kufarakamusi siku rasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunadhani Mtume ni shafi, kesho akhira tutajua shahidi. Na huwa jitu kwa hada ni mubashir, ismu cha khairi ni mubashara, na huwa nadhira ni mdhiri, ismu chintu kiwoko cha hatari tumejidhihiri sallallahu alaihi wasallam. Wadaiyan ila Allah, na huwa mwana kichimbilosi katika ibada mjitu bechi rasha bila Mtume rasha zindila kwa habara mjitu katika Qur'ani itafiri kwa Mtume Muhammad malaika timvilo na kimbila Rabbul Alamin. Na sije sala duniani hapa ila ya sije tena kuna hadra mjitu. Tushukue si duniani kuna mali kistarehe kuna sulta zote hizo tushukue tena Allah. Alqurbu ila Allah tena sisi ramana التقرب إلى الله سبحانه وتعالى الله mjitu. Kwa mtu shakaziyo ndilo ndio ibilo hadafu ya ila duniani taqwa mjitu. Bila watu biidhnihi sasa jitu kuna amru kula amru ibada na huwa siraja itawafa itiriki mtume kuuliza watu maana chibarata ahadithi ze nikana wetu kutiriki masiku ya minza takono malai bori malai jishko malai mi watakono na chibarata sharia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ze na Qur'ani chibarata kukarkaweyo tatambua jabu boku jabu sura amali sura amali mbovu yote kwa amali hizo hiyo ni sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikana mtu masiku ya minza tuliotiriki akuona dai ama mtu jahili haisi sunna Mtume nikakamiza mtu jahili tasoma sunna Mtume tasoma kitabullahi haisi yumranike shibhi nikana mtu mkakamiza hatambuli amali sura hatambuli amali mbovu hatambuli amali ya sunna hakadiri kula amali ya bid'a. Sababu Mtume sunna shfaramile bid'a shtahadharishizi zile hadithi ikiwa anaweza kusoma sharia ukhatir kula amali bid'a na sunna ukhatir kula amali iko chitu ni bid'a ni sababu kwa sunna Mtume isabata ni sababu ya jahili kusoma na mujitu na Mtume liyukhrija nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Tumelesema kulawa si katika jahili tumila kishizacho kisoma kisha minza fahamu ndira sura na ndira mboko.
Qala ta'ala na kumjitotile arsalna inna arsalnaka tukutumie shahida hali wa shahidi kishuhudiyosi wa mubashira na kumjito دليل hali wa kishibashiriyosi khairi wa munadhira kishidhiriyosi amali ya shari kuleta shari ihsan tumetumila shahidan wa shahida litu'minu billahi wa rasulihi nasubuwasi mtume huyu kumamina zaidi ya sio zote na mujitu kumamina kwa mujitu tu chimaliza watu'azziruhu watuwaqiruhu si mtume huyu kuondoka kumkawisha watuwaqiruhu kumtaadhimisha mtume kama ni watu wote mujarrad kakano kuwasita wamoja basi mbele mtume mbele Rabbul Alamin hakubela radhi sisi tumaamini mujira za sifa mbili hizi tu'azziruhu ay tuqawihi ishtakadirai kumkawisha mtume au masahaba wakawa waliko kumkawishize jihad naye ya Aisha tufanya na sisi khadrai kuondoka kumkawisha mtume kunusra dini si kazi isa kuwasita tumikia aya hii wa tu'azziruhu si kuondoka maana mtume sallallahu alaihi wasallam kumnusura ni kunusura dini na dini kunusura kila kuwasishi barete chimaliza kuwasishi na kutumikira chimaliza jili na kuondoka na kuwasishi kwa basha chipatikana hizi tatuze dini ichi nusura ilesi kesho itakuwa aya ya Qur'an shitumikilile watuwaqiruna kumkuza kumtaadhimisha ihtiram ala adab ma'a rasulillah baada ya siku nusura dunia na husi lazima adabu naye ndio ya Qur'an ya ona kisharamu ama kuwasishi ni Islamu dini ya shpendi kubarata wala kutumikira na chiko hawaze wala wanawivu shpendi kubasha iwa tachiko na Qur'an Qur'an ndilaini ili kichangila siku aziruhu la budda sita kuangalia muziki jisa masahaba wabaretoka Mtume sallallahu dini watumikililo makana haku sahaba tulotoka muiwe wote wasafirile kienda kubashara dini fahisha dini isakuwasi Islamu chakila kijenza kazi fijiri hata masku hawaza dini hachakubarata wala hachakutumikira wala wana vitu cha kuwapasha stashiki kitu enda kusapotea roho ya majitu sho siku washandira masahaba idakhilila masahaba jisahau chongo dini hii baada ya kubarata jisahau chongo chifa afisho na sisi tunasema ndira hiyo dini tena kitu kingine tena tunazungumza tuweko we jahili ni khatari na barati dini tunatumikira ni khatari bale natumikira lakini tunasomesha watu yawe bale tunakera kubasha watu ni khatari ama ndire wale tunaona chatuze kudanganya usiweze kwenda tusabbihuhu na kumsabiha majitu wadhamirizi mbili wala maana watuazziruhu watuwaqiruhu khadra kumjangilize kama mujitu na kumtume takutambua kima ya mtume ya ino kwa mujitu chilangala sita aya ishara iwone litu'minu billahi wa rasulihi wawili itusuluone hapa watuazziruhuma walwahu watuwaqiruhuma mujitu shafanya fenza romiri mutu nawe kuna fazabiri la malaweta kubutu haizima توقيري ونصواتيني mujitu farmiri mtume farmiri ihtiramu ihtiramu wa mtume mujitu farmiri mtume winu ihtirame mtume nafsiye farmiri وتسبحوه تقول رب العالمين يفيك ضميري يقول تفن kwenye balagha ilmu maani maana ndio huko kwa. Watusabbihuhu hii kumtaka Rabbul Alamin tasbihi mtu taharishawa ila Rabbul Alamin makhluq وقادر mtahirisha utahara wake mbele Rabbul Alamin ma budda kula wangani simere kono kwa tusabbihuhu jisamujitu subhanallah na kumtawa mtume kumsabiha tasbih mujitu lake sio mtu mwingine. Bukratan wa asila fijirna la pili daraja tasbih musabbiha mujitu Qur'ani daima inakishfarama baada salati jiri ay lafzu sikulata inashika tasbih za mujitu na baada la pili isa asila hata hiyo ishpotea si shughuli ya tasbih ya mujitu Qur'ani nzima hukumu kisa zisomeka tena Rafiki wana kubasharata kuna mpira ba na kantundaoni ba na karantu ba iya mujitu na kishiko amri hakuwa muhawase hii tasbihi hakuwa muhawase nawe takadirawe kaitu mlawoni kako kaitu mahala na kubasharatu ya dhikri ya mujitu kubasharatu ya dini ya mujitu kwa ingire katika aya lakini tena kubasharatu ya ulamu nikarata ni dago ni nini kesho ke mujitu takusuarata mbele za mujitu mbele za makhlukuye takusuarata kama mimi katika Qur'an kufaramile kambile watusabihuhu bukratan wa asila mbona wefijiri chilaile chonoka ila zero mbona la pili chitereza dato iko mbona aya ya mtu takujibana kiasi kulli aya asiwasifa tumikila kulli aya ichiwasifa china majibu ya sah la budda mtu kudikaruhe paka kesho ke mujitu kisuala tahakuta kuondoka baina ya kiyama illa limutakujibu na suala za mujitu elimu ya kutumikileni dini yotumikileni la budda kulli mtu kuramala wana majibu mantiki majibu yawe takujibu kwa ni majibu ya aqli utasawaro ya nawe ichiwa awe na kuna chitu chichawe na kufanyo majibu ya so majibu ya aqli tunaye kujiba dilkaruhu na isa na kukosa nangala wakati oyo shika kazi kesho kitakatira kuondoka mbele za majitu kujiba sishike kazi ya Allah. قال تعالى إنا أرسلناك ستكتم إليه بالحق من صلى الله عليه وسلم يا تخبرون حق ndio thabit بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولا بسؤال طويل خبر زوج maana yako nikomeza kesho siku ya kiyama shikomoa shitalo mati shitalo muloni kambilo wawe shikoa nini tukakomeza suala wadishire hata kikiata kamulo ndiwe kanzo taati kambilo yako limilo swali bakhili Islamu faramileni maana balagh mpaka komeza na wanadamu wajitu fanzela nambi kwa maadamu mtaro hidayah kwa maadamu mtoka hapa tunaoka hapa wala qadiru lawana sisi shikaitu hapa wote ashqa qadir kumtambura nani aita kambilo hakika pakatokelo tumikira nani katikitu chambiloa warashia basha qadir hiyo sasa biso hii nakomezoa kule noni kwa kasa kesho ke uje tatumikiro tuwa jannani uje hatumikiri hambilo mtume kasani huyu ya muloni tumkomeza so hambilo mtume yake maana huwa hidayatu dalala ni khonyeza andira bas اختار ndira hiyo na kiza yuko kule mtu ndio kila ikhtiyari yake sasa mwenyewe mtu asala dobi kesho ke kasani ukingamuloni jiwayo mkomeze lomo mstakuya lini ichiwawe yawe na hiyo ushize hize kabila watu ilmu ya mujibu kubashizo mamere ize kuna watu mbere kutropola kinengo ize kwa bainira hapo lomo kwa mujibu lakini muda wena kuona kuona kubaina haki lomo mtaliko wa kumenewe kumkusai uje na kutumikiro hisabu likake uje na kutumikiro menewe hisabu likake Rabbul Alamin. Inna arsalnaka nakujitu ambasha kutumire bilhaq bashira wa nadhira khitabu kwa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ina hujja mujalla haq umma tangu Adamu shika hatta zamani za Muhammad kulli umma hutumiwa mtume, kulli umma hutumiwa mtume kwa wanaoniza watu kwa basha tauhidi wa kuondoka kwa riba na shirki wa harama sharia ya halali na haramu kulli zamani. Na wewe katika au mtume wetu sawa sasa waje wa mbele watumilila tunatumia nadhiri na wewe nadhiri ni dhighi ya ummati wa dhighia. وقال تعالى وما أرسلناك إلا كافة للناس ولكن sisi tuondoka kutuma tukutume dunia nzima wanadamu wote tume shatumua tu Maka yopeke wala shatumua tu Waarabu wopeke tume tumlaka ajamu na Arabu na hozotu zamani zile kwa hayati ila qiyam saa mtume ndiye mtume na itakula kwa taisa tumewapo Mtume Muhammad hapo mwingine ولكن أكثر الناس لا يعلمون watu wengi hawezi. وقال تعالى وما أرسلناك مشكوتما إلا مبشرا ونذيرا. Zote aya zinafanana. وقال تعالى وما أرسلناك مشكوتما إلا رحمة للعالمين.
Mtume kwa wawili rahimahu neemesha watu kwa makhluq. Na kwa qala ta'ala wa huwa alladhi arsala rasulahu, mujitu ndiye mtume bilhuda tushawamu bila tosana huda wala hidayah wa dini alhaqi, ما لا يتشتوسشن ndio dini ya haki, hiyo hidayah ndio dini, lakini dini binafsi wakuondoka kutasishawa dini ni dakhali ni amali. Maadamu ziko amali kana za dubari mara fulani, maadamu ziko amali za shetani za fulani, maadamu ziko amali za ruhani za malaika za fulani, mita watu saida watu kalmata watu, ziko amali zingine za shetani, shahawati, zina, khamri za shetani, ziko amali za dughat watu, dhulma, piga, kubla, zote maadamu nazo ziko hizo, lakini cha sura hidayah rashad dini ya mtume la shaka ndio itakutusisha wewe ala sura dini ya haki kweli. Liyudhhirahu mujitu kudhihirisha maana ughaliba kwa ndio ghalibu ala dini kullihi, huwa dini zote. Maana mwenyewe Rabbul Alamin hakuamfisha kuwa dini zingine sio dini zingine zitakuwako katika antiwala dini ya Islamu kwa damu sio wanatoka Islamu hawa, lakini mwenyewe falani wa usultana za dini Islam itakuhukumu katika dunia ni Islam, dini itakuwa ala maana dini zingine zitakuwa batili, Islamu utashinda. Maana Rabbul Alamin liyudhhirahu ay liyaghlibahu, maana kughalibisha kwa ndio ghalibu katika dunia dini ya haki ala dini kullihi, na dini zingine zote walau kariha al-mushrikun. Atambua dini zingine ni dini za shirki, tumepita kwa tutamela dini zingine zote kwa dini za shirki zile kasani zao zote badilile. Tuwachukua maana wa qaumu ya Yahudi kwa Uzair mzee na mujitu na mtu chao hiyo au Masihi kwa Isa mzee na mujitu, zote ni shirki. وقال تعالى ويوم نبعث في كل أمة شهيدا، كل أمة كان موتي بأمة قيامة، كل أمة تكون شهيد موت شahidi yao nani mtume wao takuwa shahidi kwa hiyo kumeze min anfusihim wajina bika mtume tunawesha kuleta mta qiyama shahidan ala haulai, na ni shahidi wa ummati wa kumeze. ونزلنا عليك الكتاب عديت شكزيزي يوكو الكتاب شكزيزي شو تبيين شكل واقع كل شيء وتتبع تنبياسي ونتوش شكزيزي قرآني رانيك وتبياني ما نعد ويلك ظاهر لكل شيء ندير توصل ندير فرقه ليس القرآن Sasa meneja tu Qur'an katika Qur'ani ismu chintu cha khair chimo cha mbili, ismu chintu cha shar cha mbili. Ichiwasi Qur'ani hiyo hashbedi kudadarata kuondoka shangro maana ichiwaziwo mbarito chumuka ilmu mbarito ilmu ya dunia tu na vitu kwa basho ishtaki khadrai kiwa si jabu ili sura jabu ili logo na hiyo hulawa kwa Qur'an hashbedi kubaraka si Qur'an hachizo wasomo wa tabarukowa fijini mroshere kumula msahafu sama juzumoi maskuka kasubahaka atazuma juzumo hiyo hadafu ya Qur'an si inkasto iko mzelani sura lakini illa sura Qur'an ni dhigri ni dasturi situmikira ni tibyani kujira mzambo na sura la budda Islam Qur'an hii kuwaona iba iji kormele raniki iji erebela kulli muntu zote mashaikh zote kwa mashaikh ismu muntu kuondoka kanawe kude kubaraka kasa kiwa ya Qur'ani na faramo Qur'ani kwa kuondoka kasa tibyana likulli shay na huwa huda tukusisha bila tosan kulekeza amali sura Qur'ani kulekeza wa rahma ni sababu ya kurehemu kwa neema duniani na akhera. Sababu ya mtu kuondoka kupata neema za mujitu duniani na akhera, sababu ya kutumika Qur'an ndio hidayah wa bushra na kulli muslimin, na kuni bishara wa akhera ziko khairi za kwa.
Bushra maana bishara, al-akhbaru sarra, habari za furaha, mustakbal sakilole kwa mustakbali sura qabili chingia ni nuru, kesho akhira ni nuru, lakini maksudi ni chipichi kubaraka soko kujeroa kwa chila sila. وقال تعالى وكذلك جعلناكم قوة أمة وسطا. Mujitu baada chimtenzere ummatan Muhammad ummatan umma wasatan maana udulan maadil chimtenzere kasali takunu kuwa ni shuhada ala nas, si kwa maadili kasali kwa maadili shtakuwai kuwasicho chitu cha kibarete china iba somo jahili mukarkachiwo ya mujitu shikizizo ranike china iba china kunikira hapo nasi shtakuwa shuhada ala nas kesho akhira si shtakuwa shahidi kasema kwa kulli mitume watakuonrako watakuitoa katika ya kiyama, kulli mtume takulawa shahidi kwa yako komeza, kulli mtume takulawa shahidi kwa yako komeza. Umati zao watakumkira kwa moja ama mtume wao tawakishikomeza watakamlawa mitume nani shahidi tupata shahidi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazoea yote jinsi gani ula ushahidi ni Mungu wanaochiku joge uko hadhirin Mungu baada ya sasa kuzaliwa kula leo tuangalie shahidi vitu gani kikisicho chao zima tete akhbar za mitume Qur'an zote uje qawmu kadhibir mtume uje maana rashiz mtume zote Qur'an chambia qaumu Musa, qaumu Harun, mtume Yusuf, kulli umma mujitu chambia china iba kesho kisha suala to wakomeze aweje kwa mzango toka wala zajimejitu kwa wengine chibire kachu cha mujitu cha chishikilizo chibiro satena kiwasi jo ichashmende kubarata shitakula shahidi نحن نقول نعمة الفردوسي kesho kashtamibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam chishkizo sicho ichi na kubarata shpedi shitakula shahidi mujitu litakunu ni'mati Muhammad takuwa shuhada ala nas ويكون الرسول عليكم شهيدا. Mtume yake cha shahidi kwa ishkomeze sina kwa shahidi kwa mtume ya mbele komeze. وقال تعالى قد أنزل الله إليكم ذكرا mujitu mshikilize chintu pelwa wati Qur'an ni dhikri, dhikri maana kukumbusha ismu amali ya khair ya wewe ghafila nayo kukumbusha, ismu amali ya shar ya wewe nayo Qur'an kukumbusha, ni dhikri Qur'an. Uzuri formula somoa daimu tadabbur له القرآن مبارك ليتدبروا تدبر ويدخل محكوم لغة رانك كيوا عمل يا خير عمل يا شر خدر كيوا رانك. رسول يتلو عليكم آيات الله هذا mtume takhmasomo yulinu aya za mujitu aya hizo mubayinatin wadhihin الملك liyukhrij qasam shiza aya za Qur'an si mtume huyo mujitu mtumie kusomea Qur'ani aya wadhihi maqsud niyo liyukhrij alladhina amanu wa amilu salihati awaje waamini Qur'ani hiyo na hiyo patakulawa min adh-dhulumati katika minza za ujahili ila nuri katika nuru za imani. Qur'an ishikiziza kudai kishto munasika katika minza ishtakulawai la budda kuwasichi barete Qur'an sote kubarata soma kubarata tafsiri maana imani kubarata hadithi za mtume na fasir Qur'an hiyo hapo sisi watakuwa chilazile katika minza za ujahili watakuwa chilazile chingie katika nuru za imani. Ama Qur'an ishi za kubarata sisi tusome majamia makuru makuru tusome skola za dunia jamia makuru za soma kwa wazungu ikiwa awe sharia kitabullah yusoma hisi iwantu kulawa katika minza kuma katika minza tutasare minza kutoka mtu ni chuo cha mujitu jitaida kuhato rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat ilmu ingine haikubainili leo kutoka watu katika minza nuru za utana za khairi za kuli kitu za ilmu ya sharia maana Qur'an na hadafu jishikiza kishto losa katika minza kulawa. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا رحمانه يدخله مجلس جنات الجنة تجري لكن من تحتها الأنهار خالدين وتكوار فيها أبدا قد أحصى الله له رزقا. نمجدنا يخرج السير سورة رسيل Qala ta'ala laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim mujitu tumire rasulan min anfusihim mujitu tumire mtume katika nafsi zao wanadamu mtume utumia kasani yatlu alayhim ayati kuchisemea aya za Qur'an kichibarsha chimaliza na kusema watu kutisiu wayuzakihim wa yuallimuhum wayuzakihim wa yuallimuhum wadoa tazkia ni muhimu hasa ilmu. Ahlu tarbia maana tazkia ichiwa wetu tazkia hata ilmu khatiru baraka tazkia ni adabu na akhlaqi. Sasa wewe unataka kubaraka chiwo ichi kubaraka hadithi za Mtume la budda kuwa na tarbia akhlaqi ya akhlaqi ya mujitu tunakufunga akhlaqi ya Mtume akhlaqi ya mtu kusomesha patikana akhlaqi hiyo chiwo ichi takadira kuondoka bila fahama tambua dini sio kama sura za dunia sura hizi za kusoma hazina tazkia. Mara tumona ardhi namshika ustadhi shizo shaka namshika mara kafas mo kuna muwafiki shina tarbia dini Islam sio hilo mtu kwa Qur'an kwa hadithi mtume la budda mbele kwa tazkia kwa akhlaqi maana hicho hana akhlaqi dini habara tashana itakutanguza ya wana wayuzakihim tazkia ya mshukuru mtu kwa na ilmu sio mtu kwa na tazkia akhlaqi mujitu kuhada liwanile mtu somewa bado lakini qad aflaha man zakkaha mtu kwa tazkia akhlaqi tusizuri akhlaqi zake shikasa ni liwanile msitambua dini mbele kwa muhimu maana kuwa na akhlaq. Sasa Imam Shafi'i radhiallahu anhu ichiwawe maana qadru mathali adabu fanyakana kuja ilmu fanyakana muntu akataka kuja kuja lakini tena mfunga na minamu hizo mfunga ona na mafanya kwa ni akhlaqi zo nyingi zinawe ilmu make tashqadara ya shughuli cha Mungu baraka itakingo lakini ishtara maana ilmu fanyakana mina mana mifunga adabu akhlaqi maana kama shughuli cha Mungu masalete نفس الأخلاق na adabu asal malek msizembele wa yuzakihim mtume mbele wa akhlaqi jabasha masahaba na baadhi ya masahaba baadhi yao na huniaya na akhlaqi na tazkia barati sharti kwa pata kwa watu ahlu tazkia watu manzini wana akhlaqi wa barito akhlaqi sura wewe pata kurashmana nao ichiwa wetu na watu au kurashmana nao na kurashmana na watu wana sifa wana tazkia siri na wana tazkia sababu mtu ittabi sabila man anaba ilayya kama watu wale warudie kwa mujitu na tazkia nila yao na barasha ndio au sadiqina ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا حتى وناوي مع والد من قبل لفي ضلال مبين والد كما أرسلنا فيكم رسولا منكم رسول يتلو نصوم عليكم آياتنا ويزكيكم من طريق أخلاق لابد تربية أخلاق رسول الله شنو بلا تربية وين مسميش معنا مسميش آداب زبور ما كما هو آداب زبور tumikia vile akhlaqi hizo vile natumikia adabu ma Allah vile natumikia akhlaqi hizo adabu ma Rasulillah vile natumikia akhlaqi hizo adabu ma alwalidain vile maana akhlaqi ya walidain natumikia الآداب مع الأستاذ مع الأشياء لابد kuwaina kutumikia umaki elimu itakuwa na baraka ama hizo hizo nazo baraka wana zote katika Qur'an mujibu mbele tazkia ndio mbele sasa ilmu mbele na akhlaq sasa ilmu mbele na akhlaq. Imam Malik radhiyallahu anhu wakati shaka shekhi maana hapa miaka 10 badala ya naambia mama mimi tukire mteshere shakumbuka shekhi tena inashakumbuka mwambie sasa ilmu mbele kwa akhlaqi miaka tatawa nataka mwake baada tarbia na akhlaqi mwake bashinza ilmu wote kwa mbele maneno. Masira Sheikh Abdul Jilani radhiyallahu anhu shekhi Ad-Dabbas wajibluwa hasa kuondoka kusomesha mbele kwa tarbia chimnangana wakati kana ijabarika akhlaqi afa manzo durusi kumbasha mbele kwa tarbia kama hizo chiko لازم يعلمكم ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما كن برشا ما لم تكونوا تعلمون يا نشوكيبا Fadhkuruni, mujata na Qurani yami, adhkurkum, na mimi mdhukure, vinjazize likarima, washkuruni, shukurani, wala takfuruni, sikufuruni.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. الحمد لله. Neema hizi ni kama zigawali za dhahabu za muntu takuondoka kutumio na kamingine kwa zinamingila jisi khabardari na sinzila na habari zimo zinamingila zimonda zinamingila haye tena, lakini chondoka kilima hizi za ambila chondoka shmaramira ibada duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam chonjita kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kamura nazema kurebana ziwofu katika masahaba wasi kwa somo kakuona Sidina Abubakar kambiliwa jina albashirina bil janna watano ndiye walikuwa sababu wao na katika dini, na hapo ndipo walikusanya Bukhari, kwa hadithi, Qur'an, hapo hata hasa kusanywa hapo mambo, lakini wanayo himma ya da'wa, wamependa la ilaha illa Allah menziwa sifi kwa kafiri, wao wanaondoka wanakomeza dini. Kwa Sheikh Adiro masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waondoshele inenzele na kabilowa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kilo takriban 120,000 wa zaidi ya kumo usatena chirangala katika Maka na Madina 10,000 ama duna wazishila laki wakamu waondoshele china Sidina Bilali, china Sida Ali, china wengine wote kabilowa duniani leo nuru lawe kwa somero ndio watumero mazi yao, ndio watumero chao, yujahiduna bi amwalihim wa anfusihim, mali yao, nguvu zao watomere, na kila baadhi yao pokero tomero jodi kama hiyo ndio leo dini hukumero, na ndio hapo shpana masulia nasi wasikineza ingine asitukulila Mujibu subhanahu wa ta'ala kwa sababu wingi, ya ayuha alladhina amanu, na Abdullah ibn Abbas adile Mujibu ya ayuha alladhina amanu fungua ishkiro na khumra jawabu ama na khurika jawabu udhkuru Allah dhikran kathira, dhukureni Mujibu kawingi isma jitu kufanya kawingi ni bovu wechoondoka chai na sulakuna sikombe 10 za sukari na khalasha muno pesa tena kakanama ondoka tena ikombe zima kakaije ningi takhalasha usinzizi ni raha, ondoka na siku mbili ni maradhi. Lakini dhikrullah ndio asichaguila, udhkurullah dhikran kathira wasabbihuhu, msabbihuni Mungu subhanahu wa ta'ala bukratan wa asila, ijiri kama mapema iloni kwa asili ya kuondoka mrimi hizi hastahaji chaja hastahaji chitu dhikri ya Mungu utajikenda kutawala utajiwe kumoga nini inaweza wesinemo inaweza kukasini inaweza limi ili nawe linakorona kwa dhikri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Malaika hawa kaleta katika kila yawe takhtimuko yawe takhtimuko ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Choondoka chawe na kinenza takuwa na khpaka yingine na kabila Sheikh yawe chabiro siku ya kiyama ziko swali na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka hatari sharti takuzo zetu hizi zetu la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an arba'in yakana 'an umrihi fima afna. Umri wa ndo malizei ile mpaka wewe mtu mzima protocol we umri wa tumikilile na sura majibu kila siku yako mojawe chawe msikitini kutaruba ilmu kumera halali utapita salama si barzani bashani birani kwa watu fanya nini sote hapo msala hapa duniani akhira. Wa an shababihi ujana utakuwa na washirotini waipeshiromeni masahaba wote walikuwa vijana wazee waliko nao katika kila chitu malizei ujana kwa mtu mzima ujana tumikililei dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ujana wa mali swali mbili Min aina iktasabahu wa fima anfaq, mali tetile moja pepe kushikasi barabara nikahurio kila chitu nihi tumikililei taratibu ya yonichia chijila jatiza chilichira zina mape nini kila chitu harikishire, lakini ondoshere nishize wana mafajize nini, alhamdulillah tise salama. Wa an ilmi, ilmu ni nuru, kakabiliwa ni chitu pekee kwawe kila shitomora mwenye kuzidira madha amila bihi, illa shitomora be hata ya mali shitomora anfiq ibn adam anfiq unfiq alayk, wetomora na mujitu takuzida kupa kisa tena takuona hidaya shisula biwani shisula chiza kupotea sana kabiloa mujitu atile faman tabi'a hudaya fala yadhillu, hapotea wala yashqa. Hapa tumeisha maisha masura, lakini takuondoka takupungua man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Masahaba wa shikodhera sifa zao kumanganizo ni kuwao walikuwashifunga sala zao wachidora muti kata makazini kila chitu jihada masura fanyiza ruhu ya kazi na moja waliko hata hamu moja nayo akasamu shukran Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sabri daraja ya mishi wala kubigoa wala kuhalashoa wala silimali yao yote kazi zao biashara zao zinakinendo katika moyo wa Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam ina kuguroa zote wala siri, zote wala siri. Mmoja kama masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam shishila kwa aina mali kabila wale hapa waliko hata Suhaib Rumi radhiallahu anhu arda, ile mtu masakini hapa ile ile tajiri pepe pesa kila kitu leo nakula kula nazo na kula nazo mambile mazana kuparo usani kuna kila kitu kwa kupata salama jisio kupata salama lasile kila kitu enzee kwa kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata radhi za Mtume za Mujitu na Mtume wetu jihadi walikombele wengine wapiga mikono na kabila wakaka jihadi walikushishire raya shishio tizila mkono huyo ondoshere shishika pili tizila mkono huyo shishire mpaka waharikishire jisio sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam shkodhera taa walikombele shkodhera mahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wa walikombele shkodhera tahajjudi kusimama mpaka mioyo yao wafura chini Sayyidina Uthman kwa rakaa zao wachimaliza Qur'ani zimai wachimalizo shkodhera husnul khuluq shkodhera kwa kucheza na Mtume tarbia yake kabiloa wapendeka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio shoberezo leo nakabiloa ustadi vitu kusomeshezo enzele mahala enzele Uganda hafa hiyo nzima ya makafiri tu takuba Islam enzele kuzemuma hapo mabile ni jisai hapa iko Uislamu nani mabile hapa soba watu khero Uislamu yai mabile jaribile beleni mabile kujaribu jaribe kisi mabile asula biko afanya dawa lakini kasharti moja mabrui lazima asilie balaa mabile asula kufungula jiduka isa tena chiduka na masharifa wa Rasulullah fungulila duka isa watu wachia uzile chechiriti chipasuka le makaburi uzile rote chipa hii uzile mafla kumoja chipabila tena kukana ya mutaidira yayo ni jisai sikini dini tusaida watu kila kitu yai dini sura akhi wachena jabebewa na kitu tara bebewa na wakokonaga na baratezo sura zikarko sichero watu wazima chero kadrawani hawa endra wako nao enzere jisao sharato nao sasura chijo nao enzere na waambile si muntu kananta yai akhidarawi mamefika mwanana abo ichi chitu mape watu wa madurino ko kila chitu kwa yeye tije watu au wala kwa watu katanani kono moja watu sura bena wana hao tena silime wasilime chimaliza na kabilowa wazee au moimoshi wasilima isamuri oyo mzima ya Islam takriban watu 1000 na zaidi hapo silimilo kani na akhlaqi sura walikuwa hata rais kwa akhlaq zaidi khutba zaidi ya akhlaqi sura ondoshero liwanilo leo sahabiyun jalil shakodero min albashirina biljanna shakodero Sidna Abubakar kujitu shimanganya naye inshallah, Sidna Umar shakodero kujitu shimanganya nao, Sidna Uthman, Sidna Ali, Sidna Talha, Sidna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhum jami'an. Isalelo shakodera Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu warda min albubashirin biljanna nakabilowa inaye hukumangana na ina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakule watano Wa sita na zalene na Mtume sallallahu alaihi wasallam amai na ni moi katika Mtume sallallahu alaihi wasallam khajazi wa aish fakharilo suyumi khaja na kila mmoja mwenyezi khaji Mtume sallallahu alaihi wasallam dai kuoleo Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas na kabilowa ni mtu wa kanda ondoshero na tinotale katika Uislamu kudafia Uislamu na ni mtu wa kanda katika watatu wa tukwiraya muda fathu Makka inafunguliwa waje watatu wa bendera za Islamu moyo ni Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas radiyallahu anhu wa ardah. Zazila Maka wa kabla miaka 23 ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukura waliko chahaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliko min as-sabiqin al-awwalin katika waje wakanda wengine waje 10 wakanda na waje watano wale sababu Sayyidina Abubakari. Sayyidina Abubakari mujitu tunayo thawabu zetu ichiwawe huyu mtu awe msomeshe Yesu atapete kwa wa janna awaje watano ndiye wasilimishizo wewe sababu enzele pesheni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yaye kuondoka kusilima hadiri mame chipenda zaidi bali kwa maana bari kamami lakini hadire mame ondoshere hadire nini hii yawe zero dini hii pia mina sulame kuondoka kutia kulata uruda katika dini ya wazee mambile mamaye tena na uhadidire mambile na chiza kulata mitakuebisha takandara na oni mpaka nife na wendele sababu hiyo aya ya Subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wawe nakupeleka mpaka hapo wawe nakulata dini kila kitu rembela wawe nakuondoka wawe natia sisa kimaliza shishi anzize tena sio kanda kalete kanda na oni siku ya pili kisio chenda kumwambia wallahi mambile ewe ame manzi waondele ladha ya la ilaha illa Allah, ladha ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawele iki ndio haki. Chimaliza akhira kudanuma na kabilo wambie lau kama nazo nafsi alfu moi baada moi kama inahukuka na kufa inaanza ingine na kufa inaanza ingine na kufa isere moi misirudi nyuma. Yani kama wewe sura kijirila ijirila hapo masula wawe na kifilila la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, wawe na kuondoka maasa mujitu na mtiamadamu tayib udaye wenu hali hapa ikutere Allah jipiga cha kujaji ipigilile cha kujaji. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu warda na kabilowa ni moyo katika kazi katika dini ya Islam waliko wafuni na Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya khtomora suze habari tarafu kwaye na simama masku suze habari tarafu ya kwaye na kurahma wantu suze habari masha Allah. Chimaliza ni katika waje wakanda wala zilo wa ezero hijra mui wa Makka wala zilo wa ezero Madina na ni wakanda ondoshero la tiro tare kudifaa Uislamu hudhurile katika zita za Badr, hudhurile katika zita za Uhud na awaje wathibitiro na Mtume sallallahu alaihi wasallam dawingine faketa faketa katika waje wathibitiro wa waiko chimaliza na uje wakanda na sahaba yepeke Sidina Ali hadiro Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile latila irmi mambile ya Sa'd يوم Uhud نسكو Uhud hadila walikuforti kakuita mtare alfu la tiyo suyo wapiga makafiri forti. Mtume sallallahu alaihi wasallam irmi fidaka abi wa ummi fidia kufanyize maame na wawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amaye na wawe hadire ni mtu peke wae peto daraja hiyo kwa mame na wawe mtume mamaye na wawe na ushafanyize fidia. Leo wapi tutakidondora takuondoka za mtume wawe muloni mtume mamaye muloni inaamina ni kafiri ondoka badila. Subhanallah, kitu chistera tena chisa kwa kilopi. Chimaliza na kabiloa baadhi ya fanya kazi ikomero katika khilafa ya Sayyidina Umari Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali yuko radhi naye mtu alikila na Mtume sallallahu alaihi wasallam kakazi na juhudi chimaliza mujitu ya radhi naye baada kwa khilafa ya Sayyidina Abubakari fanyize kazi khilafa ya Sayyidina Umari peleshela Iraqi peleshela Kufa peleshela chimaliza kufanya hapo kazi Sayyidina Umari na ishtuma watu waona kenda kuza habari Sope shere mtu mahala mgasire na kubla watu ba kuharika watu ba kujacha watu ba wetu na habari wetu masuli pesa mujitu pereshero pereshero tiwe shutuma watu kenda kuza watu habari nayo ni mtu chikutie mujitu ni mtu min albashirina bil janna na kisa dunia hii hupati salama na kabilowe ondoshere mtu mshakabili na kwa hata tubila kakuje tume sina Umar na kuzo habari kisai tarafu ya Saad mtumilile na kimtumikai hadire chimambira mbele chituza huyu hadire mudaira kawanyo chitu hafanyi adli hawonowi hajisi na shiki na mshakabili shakabili jawabu na mshakabili chimaliza Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas hadire ama wallahi mina kuondoka na kulapiza zintu statu chibale maroshele kushakaba nami nakulapiza yakanda hadire chiwambe mikadibu na kuondoka kisakonya watu moja umoja fanye tawili fanye kizile huyu chimaliza fanye fakiri fanye chimaliza waaruduhu bilfitan nako meke kaka fitan kwayo zitu ziofu kwayo kuondoka zitu kaka fitan kwayo ije isa ondoshele nakabilowa wene chizele nakabilowa mpaka mato yafinishire mato jisi jisaibe chizele chimaliza nako fakiri na kulomba tuchizele jisikazi kwezekeza manashe karibu daradara fitna jisi watu wote kila chimaliza tabilowa jisaibe ate shaykhun kabirun maftunun asabatni da'wat Sa'd diye ni chizele chichijitu jizima fitinishiro chirapizo cha Saad tani oroshero katika watu mshakabiri jawabu zaenda nazo ondoshere diye mshakabiri tu kinasabanya watu leo dire ziputeni zipeto hizo hizo chimaliza Sidna Ali kamudaye uziza bila chambia habari za Saad ibn Abi Waqas daraja ya teni mtu peke ondoshero Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyilizo fidia adile fidaka abi wa ummi adile siku ya Uhud chimaliza ondoshere Sayyidina Saad ibn Abi Waqas na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam kalete na watu Sayyidina Saad ibn Abi Waqas daiyo hadile hadha khali huyu ndiye khaja na kila mmoja khaja na mmoja kitu kariba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzalele na Mtume sallallahu alaihi wasallam amai chimaliza mara moja kabilowa ondoshere mabili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujitu nafanye mtu duai hujibu mustajabu da'wa nafanye Mtume sallallahu alaihi wasallam bi atib mat'amak takun mustajabu da'wa ondoka fanya chakujacho halali dora nawe wara ondoka adile nawe dua utakujibu kalima chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nombelele Allahumma stajib lahu idha da'aka moja huyu Saadi tadhaletu chisiki la chitu lelo choondoka kwa kulonzele dua moja chipe dua fanyize kazi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ridhikilile na kabidoa isamudaye ondoshero welo mtu mzima tozere mato na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile mtu wa mujitu takuondoko takutadospendoze iwadhi yake badilie mujitu tapajana mutakumato mujitu umpa chondoka kisabarata mujitu tapa janna isana kabiloa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa na yeye mmoja kwa masahaba wale mtu mzima kila chitu isa watu rombele dua hiyo chinombela mtu dua nakhbata chinombela nakhbata watu kwa isa chingilwa kake sana watu chingia kwa watu kwa dua hiyo yaye kurombelo insha Allah mujitu shupende kwa takhbata mingililo mjana mambile wene muntu dua hiyo ni mustajaba nawe tozere mato kakhsani murombele huyo dua wawe nawe kapata kurudiwa mato mambile hiyo ni qada ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni khair riziki lile na qada ya Mujitu kwa mimi kuondoka kupata jana Mujitu penzeleze ngala mato saya respeto madrofanya kila kitu madama Mujitu onzere ondoshero penzelezo mipele na kama penzeleze Mujitu watu khairi na dua zinajiboka wengine mimi siko tayari chimaliza ondoshere tumikilile dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala nakabilowa mpaka ikomere wakati wa ahdi ya Muawiya Nabi Sufyan ondoshere hapo naye takriban miaka 72 hapo nje vile naye walikuwa kharij Ya Makka ya Madina mpaka tukila na hapo hapo reshela ndio hapo yaye Petro kusikoa karibu na majirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama hawa kabila wasifishie kila sifa sura yawe tafuta kuona katika mtu Islamu sifara bila na mujitu afahamike ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu ummati qarni moja katika wanazuoni akili chisoma sira ya masahaba hawa ni malaika watakine roho na adabu takuya watapata amali zao, zuhudi yao, iti zao, hata dunia ni kama malaika waondoshere duniani hali mujitu radiyallahu anhum wa radu anhu inshallah. Mujitu na siwana witu na wapa tawfiki ya barasha masahaba kama hawa inshallah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanyiriza mtume na masahaba hawa ndio kwa qudwa hasana kitu inshallah. Mujitu subhanahu wa ta'ala kurba na shida ziko mwili ziko majumbani, mujitu subhanahu wa ta'ala machonoreni na Ramadhani ya khairi na baraka. Mujitu masameha madhambi mujitu wote witu na ahli zitu na majirani witu mwi witu Waislamu wote kwa jumla na wajahili zitu wafiru mujitu tukafanya dhambi zetu wote witu inshallah. Kila masiku ya Ramadhani mujitu masameha madhambi na kula tawatu hurri na mulo na kula mujitu na hurri na mulo inshallah taala. Manzile kuona thuluth ya Ramadhani manzile ibushira ayyam maadudat siku za saba 30 hisi mujitu Ramadhani inakuwa takuwako kuwako 30 mujitu nashfa fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.